Yaani mke wangu siku hizi yani sioni ninapokula. Yaani nakula tu yani kubahatisha, si unajua ujuzi Mungu kanipa.
Lakini ukishafika si unajua umefika penyewe.
Ah, yes, sioni.
Usijali.
Unajua ni ngumu sana kupiga simu huoni, yaani unaotea tu imo.
Odi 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 odi.
Karibu.
Ah, bwana Jicho.
Ndugu yangu, mambo yanaenda,
Kwema eh? Ya mambo yanaenda vipi? Fresh.
hakuna jinsi ndugu yangu. Karibu bwana.
Asante bwana, mambo vipi?
Rafiki wangu wa karibu.
Au sio?
Fresh manake ndugu zangu wamenisahau, ila we kidogo unanikumbuka.
Ya kukuona ndugu yangu, unajua toka uanze auoni macho yako da najisikia vibaya sana. Sasa nimepita leo ni hapa naenda zangu kazini, nikasema nije kukuangalia ndugu yangu.
Kwa hali yangu hii ni wewe ndio mtetezi bwana. Ukija kija hivi kama kina Jamali sasa hivi ndio wamenitupa kabisa. Nimesahau kwamba nilishacheza karate.
Binadamu kazi ndugu yangu.
Bwana ndio hivyo, tuendelee kusalimiana, huwezi jua kesho yako.
Kweli bwana.
Mke wangu mletee maji mgeni, maanake sijui kaenda wapi huyu naye.
Shemeji, lete maji.
Analeta ana adabu huyo.
Da, asante sana shemeji bwana.
Ana adabu huyo.
Ana adabu sana.
Muone tu hivyo.
Naondoka bwana. Ah, shemeji bwana, Mungu akupenda.
Sawa.
Ah, bye shemeji.
Haya.
Ah, ndugu yangu Juma bwana.
Mungu ni mwema.
Naona
Niambie mume wangu.
ndio hivyo ndugu yangu, sababu dokumenti zote ziko sawa. Kipindi hiki ambacho wewe uko nyumbani, sidhani kazi haziendi. Mimi nasimamia vizuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Usisahau pia kuna jamaa anadai 300,000 yake, akija umpatie ndugu yangu. Na mwambie nimepata matatizo. Kwa hiyo ndio maana hata imechelewa.
Hilo usijali ndugu yangu. Yaani mimi swala la madeni yote na clear moja moja. Yaani kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu, usijali kabisa. Unajua kipindi hiki ambacho haupo ofisi kwanza imepoa, unajua kila mtu kashazoea manjonjo yako. Bosi jicho, bosi jicho.
Ila lazima, hiyo lazima. Ila mimi naamini nitapona, maanake kuna dawa nazitumia.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo mwanga naanza kuona.
Sasa na shemeji yangu bi mama yupo kweli?
Yuko ndani huko, si unajua tena anaoshaosha vyombo, ni muda wa kula sasa hivi.
Sasa basi.
Ni vipi nikuitie?
Achana naye, tuachane, nitaonana naye baadaye.
Utaona naye baadaye.
Nikija nitamsalimia.
Hamna shida, ila ningekuitia manake ndo kaingia hapa sasa hivi, alikuwa ametoka gengeni.
Mimi nawahi ofisini sasa hivi.
Unawahi ofisini. Basi ndugu yangu, mimi nashukuru wewe umeendelea pia kunipambania kuja kuniona, unanitia moyo.
Usijali, yaani mimi hapa mwanangu kila siku nitakuja asubuhi, mchana, jioni kwa ajili yako.
Basi endelea hivyo hivyo kunitia moyo.
Sasa mimi naondoka basi bosi.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya basi tutawasiliana bosi, au sio?
Sawa.
Ah, bosi wangu. Da. Ndio.
Fanya kama tulivyopanga.
Ndio.
Si umeona ile hali yake?
Ndio.
Mimi nakutegemea wewe.
Sasa.
Mimi nataka niishi na wewe Cholo, mimi nakupenda.
Sasa mimi kwanza naamini kweli unanipenda, maana mpaka kumtoa katika hali yake bosi kama yule na ofisi yake unamfanya kuwa kipofu. Kweli unanipenda na mimi nakwenda sitokuangusha.
Sawa. Kabla sijasahau, endapo utaenda tofauti na makubaliano yetu, na wewe utakuwa kama yule.
Usinitishe mpenzi, mimi siwezi kugeuka wala kukufanya jambo baya. Mimi nitakupenda abadan.
Sawa.
Bwana Jay, Bwana Jay. Mambo vipi?
Baridi barafu mwanangu.
Wapi tena ndugu yangu?
Niko kwenye matembezi yangu naenda kutafuta chochote dukani hapo.
Au sio?
Si unajua sitakiwi kujilemaza.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Kwa mimi naenda zangu mishemishe maana nimechelewa kazini hapa na waiza kazini.
Nasikia kama harufu ya mke wangu.
Hamna bwana, labda wapita njia perfume tu.
Zinafanana. Basi baridi barafu mshikaji wangu ile kinomanoma sana.
Haina noma.
Haikatai.
Poa, nitakuja home basi baadaye jioni.
Haikatosi. Haikatosi. Najua nyumba nimejenga mwenyewe. Sasa mke wangu nipe begi, maana huyo boda atakuwa anajua Tasha.
Subiri nikutoe mpaka nje.
Naelewa, nitajilemaza. Yaani nikiwa nimeshazoea kutolewa tolewa hivi nitakuwa siponi.
Basi sawa, begi hili hapa.
Liko wapi?
Hili hapa mume wangu.
Mkanda ni muhimu, ni mkanda.
Basi sawa mume wangu, ufike salama.
Haya, ngoja nikamuone mama, manake ni muda mrefu. Na kuna vidawa mitishamba anasema atanichemshia. Nahisi boda anakaribia.
Haya mume wangu, nisalimie.
Ubaki salama.
Haya, nisalimie mama mkwe.
Cha msingi tu unitunzie zigo langu.
Haya, usijali.
Maana ndo kifariji pekee kilichobaki.
Haya mume wangu.
Nikirudi najipozea na lala.
Haya mume wangu.
Na wewe ulivyo wa moto. Baridi barafu mshikaji wangu sana ile kinoma noma.
Haya mume wangu.
Imeenda.
Imeenda ndio.
Yaani natamani hata tuishi peke yetu.
Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Umegonga kweli.
Usijali mume wangu. Karibu.
Naona umenitunzia.
Karibu karibu.
Hapa. Nikae.
Karibu mume wangu.
Hapo sawa. Vipi upo na nani?
Niko peke yangu mume wangu, karibu.
Mnapendezana.
Na nani tena mume wangu?
Cholo. Naona umejilia shemeji yako mpaka umechoka. Mimi muda wote nilikuwa naona. Na ile nilikuwa nafanya tu ili nijue ni nani adui yangu.
Bwana kwanza ndugu yangu bwana. Vipi zako kwanza, mambo yanaendaje?
Haya kuhusu ndugu yangu. Wewe ushakula mke wangu sana. Kwa hiyo naomba na mimi unipe nafasi.
Sisi kuna vitu kwa tunaviandaa ili tukufanyie surprise. Huyu mkeo ndo aliniambia tukufanyie surprise. Sasa kabla tujamaliza leo ndo unaingia. Mimi ndugu yangu sina baya, acha mimi kwanza niende.
Mnakwenda mke wangu, sikia.
Oya.
Rudisha ule mlango alafu ongeza sauti ya redio. Mke wangu, kwa hiyo umeamua nisaliti, si ndio?
Hapana mume wangu. Ni surprise tu.
Kuna shida, wala siwafanye, siwaumizi, wala msiogope, siwaumizi. Funga tu mlango.
Ngoja kwanza. Sasa mlango usifungwe kwanza. Unajua mimi brother sina nia mbaya na wewe kabisa. Unaelewa? Mimi nilimwambia huyu usimfanye hivi mume wako, na huyu ndo kasababisha matatizo yote. Wewe kumbuka tu siku ile barabarani aliyokufanya vitu vibaya ni huyu, sio mimi. Mimi sipo na huyu ndo anasababisha matatizo yote. Kwa hiyo ndugu yangu mimi sina baya na wewe. Mimi naomba tu ndugu yangu uniache niende. Tutazungumza ofisini. Wewe
Sikia. Ya mafuta yale ya mnazi yananiumizaga, yanachubua. Kwa hiyo leta chupa ya mafuta ya kula lita 1, sawa?
mwelekeze kwanza mume wako, usifanye kwanza hivyo. Subiri kwanza. Wewe mwelekeze, wewe sema wewe uliniambiaje mimi? Wewe uliniambia wewe ulifanya vitu gani mpaka mume wako ukataka wewe hivi?
Mimi nimefanyaje?
Cholo, tangulia.
Mume wangu mimi sijafanya kitu.
Sikia Cholo, msibishane. Cholo, wewe usiendelee kubishana. Tangulia chumba kile pale.
Sio kweli bwana ndugu yangu. Ni vitu vya kuzungumza. Sikiliza Juma Jicho. Huyu ndo kafanya njama zote. Na mimi nilimwambia usifanye hivyo, sasa nashangaa. Kumbe ndugu yangu unaona. Huyu mbaya sana huyu.
Ila wewe hata bila mafuta.
Hata subiri kwanza basi jamani. Jamani Juma. Juma.
Mume wangu mwache.
Ndio shika mguu.
Allah. Allah. Allah.